Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: wanufaika wa miradi ya Umoja wa Mataifa mashinani wapaza sauti zao za shukrani kuelekea maadhimisho ya siku ya Umoja wa Mataifa kesho kutwa Jumapili. Na leo Ijumaa tunajifunza Kiswahili, ambapo leo tutapata maana ya methali ulivyoligema utalinywa. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 22 mwezi Oktoba mwaka 2021, na leo kama ilivyo ada ya Ijumaa tunakuletea mada kwa kina tukimulika siku ya Umoja wa Mataifa inayoadhimishwa tarehe 24 mwezi huu wa Oktoba. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, msafara wa walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania Tanzbat 8 wanaohudumu katika kikosi cha kujibu mashambulizi FIB katika mpango wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO tarehe 19 mwezi huu wa Oktoba walishambuliwa na waasi wanaodhaniwa kuwa ni wa kikundi cha ADF kwenye eneo la Kilia, sekta ya Ruwenzori, mashariki mwa DRC. Walinda amani hao walikuwa wanatoka Beni kwenda Mutwanga jimboni Kivu Kaskazini. Katika shambulio hilo, walinda amani hao walijibu mashambulizi na kufanikiwa kuwakabili na kuwafurusha waasi hao na kuwafanya kukimbilia msituni.
76 years ago, United Nations was created as a vehicle of hope for a world emerging from the shadow of a catastrophic
Miaka 76 iliyopita Umoja wa Mataifa uliundwa kama gari la kuleta matumaini kwa ulimwengu uliokuwa umeibuka kutoka kivuli cha mzozo mbaya wa vita kuu ya pili ya dunia.
Today, the women and men of the UN carry this hope forward around the world.
Hiyo ni sehemu ya ujumbe wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa siku ya Umoja wa Mataifa inayoadhimishwa tarehe 24 ya mwezi Oktoba kila mwaka.
COVID-19, conflicts, hunger, poverty, and the climate emergency remind us that our world is far from perfect. But they also make our world governance that is more inclusive, networked, and effective, as detailed in my recent report on
Guterres amesema amani, maendeleo, haki za binadamu na fursa kwa wote ni maadili yaliyowezesha mkataba wa Umoja wa Mataifa kudumu kwa miaka 76 na maadili hayo hayana tarehe ya kumalizika muda wake.
The values that have powered the UN Charter for the last 76 years, peace, development, human rights, and opportunity for all, have no expiry date.
Guterres amekumbusha kuwa wakati dunia inaadhimisha siku hii, ni vyema watu wote tuungane na kuzingatia maadili hayo na kuyaishi na kuwa na matumaini kwa Umoja wa Mataifa.
As we mark UN Day, let's unite behind these ideals and live up to the full promise, potential, and hope of the United Nations.
Na nchini Tanzania, mwakilishi mkaazi wa Umoja wa Mataifa Zlatan Melsic amesema maadhimisho ya siku ya Umoja wa Mataifa yanafanyika jijini Dodoma na visiwani Zanzibar na kusema
Policy and strategic approaches to dealing with the climate change and environment protection. United Nations is and stays strong.
Umoja wa Mataifa umezidi kuwa imara. Kama tulivyoona mwezi uliopita kwenye Baraza Kuu ambapo zilitolewa kauli thabiti zinazoonyesha uungaji mkono wa hali ya juu wa Umoja wa Mataifa na ushirikiano wa kimataifa.
We have just seen that last month during the General Assembly of the United Nations, and some very strong statements and commitments in support of the United Nations and multilateralism.
Hata hivyo, tunaweza kufanya mengi zaidi kwa kuwa tumeona umuhimu wake. Mfano kwenye janga la COVID-19 ambalo linaikabili dunia kwa miaka miwili sasa, au kama mambo mengine makubwa, mfano mabadiliko ya tabia ya nchi na mazingira.
However, we can do more. We have seen like climate change and environment.
mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye tutajifunza Kiswahili ambapo leo tutapata maana ya methali ulivyoligema utalinywa. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo na kipindi chetu cha radio vile vile unaweza ukipata hapo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Kama ulivyosikia katika habari kwa ufupi, tarehe 24 mwezi huu wa Oktoba ni siku ya Umoja wa Mataifa, ukiadhimisha kukumbuka kuanzishwa kwa chombo hicho tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 1945. Mwaka huu siku hii inaangukia Jumapili. Umoja wa Mataifa uliundwa kuleta uponyaji na matumaini na fursa kwa wote. Je, Umoja wa Mataifa unafanya nini mashinani kusongesha malengo yake? Huo ndio msingi wa mada yetu kwa kina hii leo. Na kuanzia nchini Uganda, Mwandishi wetu John Kibego akizungumza na wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanaoishi katika kambi ya wakimbizi ya Kyangwali.
Kwa majina naitwa Eric Balu kutoka Kyangwali Kambini.
Unaeleza vipi Umoja wa Mataifa? Umewahi kukufanyia nini ambacho nakumbuka?
Vitu ambavyo wamenifanyia ni vitu vingi sana. Wanatusaidia, wanatupa chakula, wanatujengea nyumba, vitu vingi sana.
Unakumbuka nini wakati ulikuwa unatoka nyumbani kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wakati wa vurugu, wa vita na kadhalika, Umoja wa Mataifa ulikusaidia namna gani?
Walitusaidia kwa kututosha kwenye vita na kutuleta kwenye huku nchini Uganda. Sasa hii tunaishi kwa amani, lakini sio kama Kongo.
Nyumbani ni wapi kule Kongo?
Bunagana.
Oh, wewe ni mtu wa Bunagana.
Yeah.
Mliondoka saa ngapi Bunagana wakati wa mapigano?
Tuliondoka wakati wa usiku sana kama saa 7 pale. Walitusaidia kwa kutupa chakula na pia na kwa kutujengea manyumba hivyo.
Okay. Kitu gani zaidi ambacho ungependa Umoja wa Mataifa waangazie wakati wanaposherehekea siku ya Umoja wa Mataifa Jumapili hii?
Ningependa waongee kuhusu kwa udongo wa wakimbizi unagawanya kwa watu wengi sana na pia ni udongo wa kidogo.
Sasa hivi wamepunguza sana ardhi.
Wamepunguza, nataka waongeze chakula, vitu kama hivyo.
Oh, okay. Asante sana.
Kuna kwako pia.
Habari zenu wenzangu, kwa majina ananiita Ntantine Agnes, ninatokea Kyangwali lakini kwa sasa naishi Hoima.
Bas, eleza chochote unachofikiria kuhusu Umoja wa Mataifa wakati huu shirika hilo linakwenda kuadhimisha siku ya mwaka huu.
Kuna watu walitusaidia wakati kulikuwa na tatizo, kulikuwa na UN walitutumia magari yakikuja kutuchukua na yakatuleta humu. Sasa hivi hakuna matatizo, lakini kuna katatizo kadogo.
Tatizo gani hilo? Katatizo gani kako? Kama unavyosema ni katatizo.
Ni katatizo kadogo tu ka hii dunia yote. Corona.
Corona ni tatizo kwa kila mtu, eh? Bas, unaweza kueleza siku hizo mlipokuwa ukitoka Kongo wakakusaidia, ilikuwa wakati gani? Wakati vita labda vurugu zilianza, Umoja wa Mataifa ukaingilia kati. Eleza ya msikilizaji wa redio Umoja wa Mataifa ayasikie.
Zilikuwa ni siku moja tulikuwa tuko nyumbani. Tulikuwa tunalala, sasa tukisikia vurugu inaanza. Na sasa ndio hapo tuliamuka, tukaondoka, tulipofika Bunagana, tulikofika kule yu, tukikutana watu wengine wiko naenda na sisi tukaondoka.
Umoja wa Mataifa ukasaidia namna gani?
Balileta magari mengi sana. Sasa wakisema tuingie watuchukue, na sisi tukaingia tukaondoka.
Ulikuwa mdogo kabisa. Sasa nini kitu gani ambacho naweza kumwelezea Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ukimuona wewe kama msichana mkimbizi hapa Uganda?
Naweza kumshukuru, sijui kama naweza sijui kitu gani naweza kumfanyia, lakini naweza kumshukuru sana.
Kitu gani ambacho naweza kumuomba labda?
Kutuongezea chakula na pesa na kuongeza masomo mengi.
Okay. Asante sana.
Na nyie asante.
Kwa majina ninaitwa Tulinayo Wilson kutoka kwenye kambi ya Kyangwali, lakini kwa sasa hivi ninaishi mjini Hoima. Chakula tunakula kule kambini ni tunapewa na UN, mavazi na pesa na hata dongo ambako tunaishi ni dongo la UN. Siwezi sema unanitosha sana kwa sababu tu haunitoshi sana, lakini afadhali ninaishi kwa msaada huo. Me sio kusema unanitosha sana sana. Me asante kwa hiyo msaada. Ningependa waongezee kama wanayo uwezo wa kuongeza. Na nawezi penda waongezee kuhusu pesa na chakula na dongo pia, kwa sababu dongo letu wamegawanya hivi, tumebaki na dongo dogo sana.
Uongeze kama nini?
Hivi wakiongeza pale itakuwa sawa sana.
Pesa sasa hivi unapata ngapi na ungependa waongeze hadi ngapi?
Pesa kwa sasa kichwa wanapatia 1,200.
12,000 za Uganda.
12,000 kichwa. Kisha wakiongeza wanatia kama 25,000 pale kichwa. Taisaidia sana sana. Walefiji wengine wanapewa msaada wa kupelekwa Ulaya na inasaidia sana. Na sisi ambao tumebaki tunaomba sana watie nguvu kwa hiyo kazi ya kutupeleka Ulaya. Tunahitaji sana sana.
Unataka kwenda nchi gani Ulaya?
Napendelea nchi ya Amerika.
Oh, unataka kwenda Marekani?
Amerikani.
Okay, kwa nini unataka kwenda Marekani?
Wenzetu walio kule Amerikani wanatuambia kuna maisha mazuri sana.
Tukitokea Uganda na vipi kwingineko Afrika? Je, Umoja wa Mataifa upo? Kwako Flora Nducha.
Tukiingia pembe ya Afrika, hususan nchini Somalia, tunamulika ufugaji ambako Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la chakula na kilimo FAO limepatia wakulima, wafugaji na wavuvi msaada wa fedha na mafunzo ili kupata pembejeo bora za kuimarisha njia zao za kujipatia kipato. Safia Mahdi Sise ni mkulima mfugaji.
Tumeona mabadiliko makubwa katika mifugo yetu, hususan kiwango cha maziwa sasa ni mengi. Tunashukuru sana FAO. Mradi huu hakika unasaidia kukimu mahitaji yetu, ikiwemo afya ya mifugo yetu na watoto wetu.
Mfugaji Bashir Sasani Muse naye ni mnufaika wa zaidi ya watu milioni 1 nchini Somalia waliopatiwa fedha na FAO kupitia mradi huo, akafunguka zaidi.
Mradi umeimarisha maisha ya watu wengi ikiwemo kwa chakula na dawa. Umepunguza athari zitokanazo na janga la korona au COVID-19 pamoja na baa la nzige.
Ali Mahmudi Rubas ni mkulima aliyepatiwa pembejeo ikiwemo mbegu. Akiwa shambani akipanda mbegu, hakusita kuelezea shukrani zake kwa Umoja wa Mataifa.
Msaada ambao FAO imetupatia ulikuwa muhimu sana kwa sababu maisha yetu yanategemea ardhi. Hatukuweza kununua mbegu za mazao wala kulipa wafanyakazi tuliokuwa tumeajiri kwa sababu nzige waliharibu mashamba. Natumai mbegu ninazopanda sasa zitaimarisha maisha ya baadaye ya kwangu na familia yangu.
Kutoka pembe ya Afrika tunafunga safari hadi kusini mwa Afrika, hususan nchini Zambia, ambako Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la kuhudumia watoto duniani UNICEF nchini humo pamoja na wadau wananusuru watoto wa kike walioacha shule kwa sababu mbalimbali ili waweze kurejea shuleni na kupata haki yao ya msingi ya elimu. Miongoni mwao ni Jelina Mbwewe.
Nalekapo skulu then
Niliacha shule nikiwa ni darasa la 8 kwa sababu nilikuwa sifaulu chochote.
chifukwa nezoganiza kuti nilibe nzeru, chifukwa chakuti ukalemba matezi naganiza kuti chabe nichite chani, nileke sukulu.
Kutokana na ushawishi wa marafiki nikaacha kwenda shule.
Wazazi wake waliona wasipoteze fedha, wakaamua Jelina aolewe, lakini mradi wa UNICEF na mdau wake YWCA ukawa mkombozi.
Kunabwera ka organization ya
Shirika la YWCA lilikuja na baada ya kushiriki mikutano yao nilijifunza mambo mengi ikiwemo kukomesha ndoa za umri mdogo.
so after nachitako attend ma meetings yawo, naphunziramo za ana ang'onoang'ono.
YWCA walizungumza na wazazi wa Jelina, nao wakakubali arejee shuleni.
So lomba apa nenze nabwera nayamba nalemba exam ya grade 9, napasa bwinobwino, nenzowerenga until apa lomba nili mu grade 11.
Sasa nimerejea shule na nimefaulu mitihani ya darasa la 9. Nimejitahidi sana na sasa niko darasa la 11. Ninafurahi sana sasa ninaufahamu, na hata kama nitakamilisha mafunzo ya YWCA nitafundisha wengine nilichofundishwa kwa sababu kimebadili maisha yangu.
Nikakuphunzitsa kwa anzanga ivene ananiphunzitsa YWCA chifukwa anachinja life yawo.
Shukrani sana John Kibego na Flora Nducha kwa kutuletea ripoti kuhusu Umoja wa Mataifa na mchango wake mashinani. Na basi wakati huu ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Tunajiunga na mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi, Josephat Kitonga, ambaye anatoka katika kitivo cha tafsiri na ukalimani, akitupa ufafanuzi kuhusu methali inayosema ulivoligema utalinywa. Karibu.
Ulivyoligema utalinywa. Ni methali inayomaanisha kwamba mgema hukwea mnazi kwenda kugema tembo ili aje ainywe baadaye. Hivyo basi, akiigema kwa ubaya na ikawa bovu, yeye ndiye atakayeshiriki hata kama itakuwa ni bovu namna gani. Hawezi akamwelekezea kidole cha lawama mtu yoyote mwingine, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyejigemea. Ni yeye mwenyewe anakuwa anaandamwa na ule ubaya aliufanya katika ugemaji wake. Hivyo basi ni kwamba sisi tutende wema na ule wema utatufuata, na tukitenda maovu Yale maovu nayo vile vile yatatuandama, na kwa hivyo si vyema kutenda maovu, ni bora tutende mema, na hayo mema yatatufuata milele.
Shukrani sana Josephat Gitonga kwa ujumbe huo. Nami kufikia hapo naweka nukta ya HabarizaUN hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN vile vile. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia maadhimisho mema ya siku ya Umoja wa Mataifa Oktoba 24. Kwa heri.